Mume wangu, mtoto ameniambia wazo lako juu yake. Mke wangu, mimi nawaza afanye hivyo. Au wewe unasemaje mke wangu juu ya hilo? Mume wangu, mtoto aende mjini akatumikishwe na kunyanyaswa? Hapana, hilo siwezi kulikubali. Mwanangu atabaki hapa hapa ndani. Matatizo ya mjini ya wasichana wa kazi yanasikika kila siku. Mtoto wetu tumemlea vyema na ana bidii sana ya masomo. Tunahitaji kuomba misaada ili aende kusomea japo ualimu. Baada ya miaka miwili mitatu huenda akapata kazi ya ualimu. Mume wangu ataweza kujikimu kimaisha na sisi atatusaidia humu ndani, au unasemaje mume wangu? Nini? Tuanze kuomba misaada tena mke wangu? Ndiyo, hivi unapenda mume wangu mtoto aende akatumikishwe huko mjini, si ndio? Ehe, umemaliza kusema? Unajua mume wangu. Hapana, nakuuliza, umemaliza kusema? Ndiyo, nimemaliza kusema mume wangu. Sawa, sasa mimi sina mpango wa kukopa wala kwenda kuomba msaada kwa ndugu yetu yoyote yule kwa ajili ya kuendelea na masomo. Mke wangu, nafikiri utakuwa umesahau. Ni miaka kadhaa tu imepita hapo nyuma baada ya mtoto wetu kufariki. Ugonjwa wa kichwa. Tulitakiwa pesa ya kumpeleka katika hospitali ya wilaya kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Ila unakumbuka mke wangu? Tulivyoomba misaada kwa ndugu jamaa na marafiki bila kupata msaada wowote ule. Lakini mume wangu, ndiyo, mpaka nilipoamua kuuza shamba langu, hatimaye pesa zilitumika hospitali na mtoto hakupona akafa. Kwa kuwa tulichelewa matibabu na shamba ndio hatuna tena sasa mke wangu. Sasa kama una mpango wa kuomba misaada hiyo, ni mipango yako wewe na mwanao. Kama mtakwenda kuomba msikitini au makanisani, hayo ni juu yenu, mimi hayatonihusu. Sawa mke wangu? Kwanza ndio nimeshaongea humu ndani, sipaswi kupigwa kabisa. Mnataka kunivuruga akili yangu. Ni nani amemtuma Feli? Mume wangu, hupaswi kuongea maneno makali hivyo kwa mtoto. Mume wangu, unapaswa na mimi kulisikiliza hata kidogo. Nimesema mimi sina la kuongea tena juu ya hilo. Mume wangu, sasa unakwenda wapi? Oh Mungu, msaidie mwanangu. Anapitia vikwazo vingi sana. Oh Mungu, msaidie sana mwanangu jamani. Mwanangu, babako amekuwa haelewi kabisa. Yaani amekuwa mbogo, anataka ukafanye kazi za ndani. Mjomba wako naye ndio huyo, amekuwa akitaka hayo kabla hata hujamaliza shule mwanangu. Mama, mimi hata sikubaliani na hilo. Bado ninataka kusoma mama. Ninajua hilo mwanangu. Hatupaswi kukata tamaa mapema hivi. Ngoja nitaendelea kumshawishi baba yako. Na wewe mjomba wako asinichanganye kabisa. Twende mwanangu tukachume mboga, turudi nyumbani, sawa? Sawa mama. Upendo wangu uko juu yako binti yangu. Hata watu wote wakuache, mimi nitabaki kuwa na wewe mwanangu. Sawa mamangu. Na mimi nakupenda pia mama yangu. Nimefurahi sana kusikia maneno hayo mamangu. Ninashukuru kwa kuendelea kunitia moyo. Maana bila ya wewe mamangu, sijui hata sasa hivi ningekuwa wapi. Ningekuwa na mawazo lukuki, lakini wewe mama yangu yote umeyatoa. Nakushukuru sana mama. Siku zote mama umekuwa wewe ndio mfariji wangu. Na bado unaendelea kuwa mfariji wangu mama. Nimekaa hapa kwa muda mrefu sasa, magari hata hayapiti. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya magari. Nafikiri serikali ingeangalia tatizo hili la changamoto ya barabara zetu. Na mbunge wetu hata sijui yuko wapi. Angetutetea kwenye hili. Lisa, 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 au sio yule? Hey, ba mdogo Isaac. Shikamoo ba mdogo. Marahaba mwanangu.
Nimefurahi sana kukutana na wewe ba mdogo. Vipi hali ya mama mdogo, anaendeleaje? Na vipi cha utundu Kaden naye anaendeleaje?
Wanaendelea vizuri sana mwanangu. Asante kwa kujali. Vipi mama yako na baba yako nao wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri ba mdogo.
Hongera sana mwanangu, nimepata habari zako. Nimesikia umefanya vizuri kwenye masomo yako. Hongera sana sana sana. Mimi kama baba mdogo wako nimefurahi sana kusikia hivyo.
Asante sana ba mdogo.
Sawa mwanangu, bonge la zawadi na kuandalia. Ehe, kwa sasa hivi unaelekea wapi mwanangu?
Shukuru sana ba mdogo. Sasa hivi naelekea shule, naenda kuangalia tena matokeo. Yaani hata siamini kama nimefaulu.
Sawa mwanangu, utakaporudi wasalimie baba na mama na ndugu zangu wote. Mimi nakwenda kijiji cha pili kuenda kuangalia mazao yangu.
Sawa ba mdogo. Na mimi nitakapomaliza masomo yangu nataka niwe mkulima kama wewe. Nataka niwe mkulima mkubwa zaidi ya wewe. Niwe mkulima mwenye mafanikio makubwa sana hapa kijijini.
Safi sana mwanangu, unapaswa kusoma kwa bidii ili ufike malengo yako. Sawa mwanangu. Unajua, wasomi kama wewe wengi wao hukimbilia mjini baada ya kumaliza masomo yao ili wakapate kazi za maofisini. Wanasahau fursa zilizopo hapa kijijini kwetu. Kuna fursa nyingi sana, mojawapo ni za kilimo, ambapo unaweza ukafanya kwa bidii na ukajipatia pesa nyingi sana kuliko kwenda huko mjini.
Ni kweli kabisa ba mdogo. Hata mtoto wa mama Jaki pale jirani yetu mpaka leo bado hajapata kazi huko mjini. Ni mwaka wa 3 sasa huu unaenda. Ananiambia kila siku huwa anazunguka tu na mavyeti maofisini, lakini bado hajapata kazi mpaka hivi leo.
Ni kweli kabisa mwanangu, nami nitapambana ili uweze kufika malengo yako. Sitataka mtu yoyote akukwamishe mahali popote. Sawa mwanangu.
Sawa, asante sana ba mdogo, kwa heri.
Oscar, Oscar, njoo mshikaji wangu. Tangu lini unakaa bakibencha mshikaji wangu? Njoo huku mbele basi. Alafu kuna kitu mshikaji wangu nataka nikwambie. Unaiona hii? Niambie kitu cha maana mshikaji wangu. Nilikuwa najisomea ujue. Bwana, usinitishe bwana. Mimi nilikuwa nataka nikwambie kile kidemu chako kimefeli. Mwacha feli. Yule demu alikuwa anajifanya msongo sana. Alinikataa eti kisa nipo darasa la nyuma. Naona juhudi zote zile zilizokuwa nazifanya zimeishia sakafuni. Ah, mshikaji, yule demu hana maana yoyote. Achana naye kwanza. Afu mimi nilikuwa najua unanitia jambo la maana mshikaji wangu. Kumbe ni hilo. Mshikaji, poa bwana, ngoja nikaendelee kusoma mshikaji wangu. Poa poa mshikaji wangu. Basi tukitoka tuanze tukapige tizi kidogo, au unasemaje? Hatujapiga tizi kwa muda mrefu sana tangu tuifunge shule ya yoga. Poa baharia wangu.